Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu tabaraka wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Yaqulu al-Mawla jalla fi ulahu fi muhkami tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kwa kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba tujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Naam, watukufu wa Islam, leo tunaendelea katika kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, na kama mnazo kumbukumbu, leo tutaanza aya ya 51 na Allah akituwezesha kadhalika tutaogelea kunako aya ya 52. Tutakwenda na hizo aya mbili pekee bimashiati Llahi tabaraka wa taala. Aya ya 51, watukufu wa Islam, kauli ya Allah jalla fi ulah, wa idh wa'adna Musa 40 laylatan thumma ittakhadhtumul ijla min ba'di dhalika thumma ittakhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Hii ndio aya ambayo tutaanza nayo kwa ufalme wake Allah tabaraka wa taala. Kwenye tafsir ya kitabu chetu anatuambia wadhkuru min hadhihi ni'am, nakumbukeni.
Kupitia hizi neema wanaoambiwa hapo ndugu zangu ni Bani Israil, kutokana na mlolongo wa aya ambazo tulizianza huko mwanzo. Kwa hivyo kwa neema ambazo walizopewa Allah tabaraka wa taala anawakumbusha kupitia hizo neema. Tuliipitia neema ya aya ya 50 na mnavyo Allah aliipasua bahari wakapita wakanusurika, akamwangamiza adui wao Firaun. Neema nyingi ambazo Allah aliwakirimu. Sasa ndio wanaambiwa wakumbuke Bani Israil kupitia hizo neema. Miongoni mwa neema zingine, muwaadatana Musa 40 lailatan, tulipomwahidi Musa, ahadi yetu kwa mtume Musa ya siku 40, liyatimma fiha inzalu Taurah, ili kupitia hizo siku 40 ndio zikamilike siku za kuteremshwa au za kuteremka ndani yake Taurah, ambayo Allah ameisifu kwamba ni nuran wa huda, ni nuru na ni uongofu, nuru na ni uongofu. Hiyo ndio sehemu ya mwanzo wa idh wa'adna Musa 40 lailatan. Sehemu ya pili, thumma takhadhtumul ijla min ba'dihi wa antum dhalimun. Katika tafsiri yetu wakatuambia msimamo wa Bani Israil mbele ya Mtume Musa, thumma ma kana minkum. Sikiliza maneno ya lawama ndugu zangu. Kisha haikuwa kwenu nyinyi Bani Israila baada ya hizo neema zote ambazo mmeziona, kumwangamiza Firaun, wa antum tanzuruna, mnaona kwa macho, bahari imepasuka imetoa njia, mnayaona, mnatembea jangwani, wingu linakufunikeni juu, mnayaona. Haitoshi, sio hayo hayo tu, sio hayo hayo tu, na mmekula katika manna wa salwa, sio hayo hayo tu, neema nyingi sana ambazo Allah tabaraka wa taala amekupeni, lakini ndiye Allah anaweka lawama, anawaambia thumma ma kana minkum, kisha haikuwa kwenu nyinyi shukurani yenu kwa hizo neema zote ambazo tumekupeni, illa an abadtumul ijla fi tilka almudda, isipokuwa katika muda mchache wa hizo siku 40 Musa kuondoka, malipo yenu nyinyi na shukurani yenu ni kuabudu ijla. Wakasema baadhi ya wafasiri kwamba ni kitoto cha ng'ombe, ijla ndo malipo. Bani Israila wanamwacha Allah, wanaelekea katika kuabudu kitoto cha ng'ombe, wengine wakasema ni ndama, ni kikondoo. Wa antum dhalimuna bifi'likum hadha, Allah akasema mnaabudu kondoo, mnaabudu kitoto cha ng'ombe, na nyinyi ni madhalimu kwa nafsi zenu, kwa kuwa mnafanya kitu ambacho mnachokijua kwamba hichi hakifai wala hakidhuru. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, naam, hiyo ni tafsiri kwenye kitabu chetu. Kwenye sherehe ndugu zangu, tunairudia tena hii aya ili tupate fawaid ambazo zimejificha ndani ya aya hii. Wa idh wa'adna Musa 40 lailatan, ya Rabbi, nakumbukeni tulipomuahidi Musa siku 40 ili ende akapokee amri ya Allah Taura. Kabla tujaendelea, pana mwelezo mdogo hapa katikati, inabidi tuupate, halafu ndio twende vizuri. Kana Allahu Ta'ala wa'ada Musa qabla dhalika 30 laila. Allah tabaraka wa taala Katika hii ahadi, mwanzo Allah alimwahidi Mtume Musa siku 30. Wa wa'adna Musa 30 laila, kwenye aya zingine huko kwamba tulimwahidi Mtume Musa siku 30. Kwa hivyo Mtume Musa akawafahamisha Bani Israila, kuna ahadi nimepewa na Mola wangu ya kwenda kupokea Taurah. Sasa mimi naondoka, nitafanya siku ngapi? 30. Kisha baada ya siku 30 nitarejea. Baada ya Mtume Musa kuondoka, ameshaacha ahadi ya siku 30, wa atammaha bi'ashr. Allah subhanahu wa ta'ala akamwongezea zingine siku 10. Kamwongezea Mtume Musa zingine siku 10 alaihi wa ala nabiyina salatu wasalam. Bani Israil huko wana ahadi ya siku ngapi? 30. Lakini Mtume Musa ye ahadi yake imegeuka imekuwa ni siku ngapi? 40. Kwa hivyo Mtume Musa akenda, lakini wameshatofautiana na Bani Israila, na haya ni katika hikma zake Allah tabaraka wa taala. Fatamma miqatu rabbihi 40 lailatan, zikaenea miqatu, ule muda, ule mkataba, ule wakati uliowekwa kwa ajili ya kukabidhiwa Taurati, siku 40. Wawada Musa limunajatihi hadhihi almudda. Allah jalla jalaluhu kamwahidi nabii wake Musa kwamba ndo ataongea naye katika huyu muda. Na kuongea hapa ndugu zangu ni kwa mara ya ngapi? Mbona mseme? Mimi nimetoa jibu. Mara ya ngapi? Mara ya pili. Ya kwanza tunaona mambo kisha naendaga. Mara ya kwanza Mtume Musa hajawa mtume, anatoka nyumbani kwa Shuaib, yuko pamoja na mke wake, ndio anarudi Misri, akaona moto na akaona mwangaza kwa nafasi, na ndio kwenye Allah alimuuliza ile darasa lilitupitia wiki iliyokwisha, wa ma tilka biyaminika ya Musa. Ndo mara ya kwanza hiyo. Hii sasa ni mara ya ngapi? Mara ya pili Mtume Musa anaenda kuongea na Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo kabla ya kuondoka Mtume Musa, wa anaba akhahu Haruna, akamwakilisha ndugu yake Harun ala qaumihi. Tazama ndugu zangu, Mtume Musa kabla ya kuondoka anamwacha Harun ndiye ambaye atakayekuwa msimamizi wa Bani Israila. Na hapa pana kisomo muhimu ndugu zangu cha mapenzi katika familia. Harun mpaka awe nabii ni dua, ni maombi Mtume Musa alifanya kwa Allah. Allah, naomba na ndugu yangu hii neema umenipa mimi, na wewe ufanyeje? Na yeye umpe. Waj'alni waziran min ahli man Haruna akhi. Na kuomba Allah mjalie katika ndugu zangu huyu Harun. Mtume Musa anafanya maombi, Allah akayapokea ya maombi, akamzawadia unabii Harun alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Kwa hivyo ilipofikia huu wakati wa ahadi, Mtume Musa yeye akaondoka, amewaaga Bani Israila siku 30 ndio atarudi, lakini akasemaje? Akamwita ndugu yake Harun katika surati Al-A'raf aya ya 142, akamwambia ndugu yake Harun, ukhlufni fi qaumi, ndugu yangu mimi nakwenda, bakia wewe ndo unanichungia hao watu. Pana neno khalifa, wewe ndio uwe kiongozi baada yangu mimi. Mimi naondoka, nitafanya siku 30, bakia na Bani Israila, wa aslih, wafanyie mazuri hao watu hawaeleweki. Wala tattabi sabila almufsidin, wala usifati njia ya watu mafisadi. Yani Mtume Musa anamuaga ndugu yake Harun na anamtahadharisha, maana anajua roho za Bani Israila zilivyo. Hawa watu hawaeleweki, uwe karibu yao, wafanyie wema sana, na usipime kufata njia ya watu waovu, usiwafati, walinganie, waweke kwenye mstari. Haya ni maneno Mtume Musa Anamwambia ndugu yake Harun. Baada hapo Harun ameshakuwa nabii. Sasa sisi familia zetu mnasemaje? Wewe ukipata hela unaomba dua na mdogo wako naye na hela eh? Au unataka wanakuja kutonda na kuomba? Mbona unaonaje?
Hapo ni kila mtu na roho yake.
Mmeshaona mambo hapo. Watu wengi anataka yeye ndo abakie ndio chifu mfamilia. Wengine wote mnakuja tu, afu mnakuja mko watu 10, anatoka mbele yenu anawatizama mwendo, anataka mumtolee salamu mwe wote. Wewe utaziweza kuitika? Wewe mtu mmoja nini kidogo anraahu istaghna, akiona kidogo mpunga huko, mabega yanapanda, Kifaransa kinapanda, Kiingereza, na yeye hakusema, hakusoma hata kusoma. Mtume Musa anamwacha ndugu yake, shamuombea unabii na anamwachia nafasi. Mtume Musa akawa ameondoka. Thumma inna bani Israila li'inadihim, kisha baada Mtume Musa kuondoka, Bani Israila kwa ugararizi wao, kwa ukakamavu wao na upinzani wao, ittakhadhu ijlan min adh-dhahabi ilaha, wakafanya kisanamu cha kitoto cha ng'ombe wakaanza kukiabudu. Wakati gani ndugu zangu? Wakana sahibu hadhihi alfikra rajulan yuqalu lahu Samiri. Aliyeleta hii fikra kuabudu sanamu katika Bani Israil alikuwa ni jamaa mmoja anaitwa Samiri. Samiri huyu ndugu zangu alikuwa ni mpinzani wa Musa alaihi wa ala nabina salatu wasalam. Kila chenye Musa alikuwa akisema yeye alikuwa anakipinga. Kwa hivyo alivyoona Mtume Musa ameenda, zikaenea siku 30, si ndio aliwaahidi? Wakabaki wanamgoja. Jua likafanyaje? Likazama. Ambia aha. Samiri akasimama, mmeona yuko wapi? Tumieni akili. Yaani hii kitu kinatuumiza sana, cha kutumia akili kabla ya nini? Ya dalili. Utakosea sana shekhe. Anawaambia Bani Israeli, mtu aende porini huko, maporini huko. Siku 30 hatujua anakula nini, hatujua anaishi wapi, angaliki mzima huyu. Ndio maana unaona akuja, ashakufa. Au alitokomea huko mapori kapotea huko. Hakuna mwanajua kwenye iko. Sasa tutabaki bila kuabudu. Harun anambia kwani tunayemwabudu hamumjui? Samiri akamwambia bana, lazima tutengeneze Mola mwenye atakuwa karibu yetu. Bani Israila ndugu zangu, wallahi, na neema zote nusra ambazo Allah amewaonyesha wanamsahau kwa dakika. Na hii inatufunza ndugu zangu, siku 30 Bani Israila wameshasahau kila kitu. Leo Waislamu wanaishi kwa hutuba ya Ijumaa tu, si ndio wengi? Yaani Muislamu anaishi yeye asiagi madarasa, hutuba ya Ijumaa. Na mwingine anakuja na simu yake afu anaigamia pale kwenye ukuta shehe. Imamu yuko anazungumza naye anachati. Message anapokea na zingine anaagiza, hana matatizo. Na ndiyo maana wengine wengi wanapenda afika kaa kule nyuma, kule nje, yani hataki watu wamchunguze chunguze. Kama gisi unavyolisha mwili wako na nafsi yako inahitaji. Bani Israil wameshindwa siku ndogo tu, siku ndogo wameshageuka. Harun akaingia kati yao akaanza kuwaelekeza, akawaambia jamani, huyu hichi mnachoabudu kisanamu amekiweka juu, wanakizunguka, wanaimba, wanapiga mayowe. Na mnajua ibada zote za batil zinapelekwa kwa mziki. Ibada zote za batil ni mimbo na ala. Kanisani kule wakitoa mainstrima, wakitoa ala za mziki na kuimba, kanisa zitafungwa, watafunga kabisa. Lakini si msikitini, hakuna chochote, na ibada inafanyaje? Inaendelea.
Inakuwa safi kabisa.
Ndio maana hata pasta mmoja kule amekubali. Tunaona Waislamu wanaenda kanisani wafuati chochote, wanamfuata Mola wao tu. Hakuna siku kuna miujiza, kuna mimbo, kuna nini, hakuna. Naam. Bani Israeli wanazunguka wako wanaimba, wanapiga kelele.
Nabiullahi Harun akawafuata akawaambia, jamani, inna rabbakumur rahman fattabi'uni wa ati'u amri. Jamani, mmesahau Mola wenu ni Arrahman, mwingi wa huruma, alikuhurumieni akakutoa katika mikono ya Firauni, kakuhurumieni, kakuwekeeni njia ndani ya bahari, amekuhurumieni, amekuwekea kimvuli juu, mnatembea kwenye jua mnafunikwa, amekuhurumieni, amekupeni chakula almanna wasalwa, amekuhurumieni, amekupa neema kila namna. Leo mnamsahau. Inna rabbakumur rahman, Mola wenu ni Arrahman. Kisha akawaambia baada ya kuwaelekeza kwa mwenye anahusika na ibada, afu akawaambia fattabiuni, acheni kumfata Samiriyu. Tuna kitabu ndugu zangu, ona gisi maneno yanajigawa. Acheni kumfata Samiriyu, fattabiuni wa atiu amri, bali nifateni mimi na mtii amri yangu. Wakamtizama, lakinnahum asarru istikbaran. Bani Israil waliendelea katika ibada ya kuabudu masanamu kwa kibri. Yaani wanamtizama Haruna, anamwambia wewe utasema vitu gani? Leo ni siku gani? 35 leo. Musa ashakufa. Kwa kuwa aliacha amewaambia 30, sasa imeshakuwa 35, anamwambia hayupo. Kwanza wanamjua, wanamuuliza Haruna, wewe tuambie alisema siku ngapi? Atasema aje? 30. Leo 30. Sasa unatuvuruga vuruga, Musa ashakufa wewe. Njoo na wewe huku tuabudu. Wanakatika kibri. Jibu lao waliolisema linatia uchungu ndugu zangu. Lan nabraha alaihi akifina hatta yarjia ilaina Musa, katika surati Taha aya 91. Lan nabraha alaihi akifina, we sema ujuavyo, hatutoacha kufanya itikafu kwa ili sanamu letu, kwa huyu Mungu wetu mpaka siku Musa atarudi. Tukimuona hapo sawa, hatujamuona tunaendelea sisi. Sikiliza hili neno ndugu zangu, lan nabraha alaihi akifina, al-i'tikaf inatufidisha kwamba watu wa batil kwa miungu yao wanaitolea muda, wanatoa muda kwa ajili ya miungu yao. Watu wa haki nao, salamu alaikum, watu wa haki tunatoa muda. Hawa i'tikaf wanashinda hapo hapo, wanalala hapo hapo, wanaimba usiku na mchana kumfurahisha Mola wao. Lan nabraha alaihi akifin, atoki mtu hapa, tutabaki kwenye itikafu hata mpaka yarja ilaina Musa, tumuone Musa amerudi ndio tutatoka. Wanatoa muda, alafu wewe Muislamu unashindwa kutoa muda kwa ajili ya nani? Ya Allah. Tarawih, mwezi wa baraka, watu wanaingia msikitini, msikiti unajaa, ule msikiti wenye wanasoma imamu wa 5 speed, mzee wa kulipua, msikiti full, wow, msikiti unajaa. Yani ndugu zangu, maisha yetu yanasikitisha. Hawa ni washirikina, wanaabudu sanamu, lakini wanamwambia Haruna, hatutoki sisi hapa, tutakesha katika kumwabudu Mola wetu sisi. Je, Allah subhanahu wa ta'ala, yanzilu rabbuna, Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Mola wetu kila siku anateremka kwenye mbingu ya dunia, kila siku kwenye thuluthi ya mwisho, masaa 8, saa 9, saa 10, Allah kwenye mbingu ya dunia kwa mambo matatu yananihusu mimi na wewe. Allah anasema nani mwenye iko na dua zake sa aniombe, huyo wakati nitazipokea. Nani ana shida zake anieleze nimtekeleze shida zake. Nani aliyenikosea aniambie nimsamehe. Allah anateremka na yeye hana shida. Kisha waliokuwa wana shida na wakuta wamelala na hawaamki mpaka anarudi nyuma, na kesho anarudi hawaamki, mwaka miaka. Alaisa hadha min alkibr? Jamani, hii sio katika kibri, sio katika kibri. Allah anateremka anakukuta umelala mpaka anarudi. Wanatoa adhana ya alfajiri, Allah anarudi. Hadithun sahih, kazungumza Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza maajabu hapa sasa, zilivyoenea siku 40 Yani hapa kuna mambo tumeacha, kuna zingine aya tutazikuta huko mbele, tumeogopa kuyazungumza yote hapa. Zilivyoenea siku 40, Mtume Musa akakabidhiwa Taurati na Mola wake. At-Taura. Mtume Musa, rajaa Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, akarudi Mtume Musa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, wa wajadahum ala hali, akafika yuko juu ya mlima, anaona Bani Israel wameweka ile sanamu, wako wanaizunguka wanaiabudu. Wao mnasemaje Musa hii hali alipokea aje ndugu zangu? Hii hali alipokea aje? Yani ghadhabu ilimjia Mtume Musa ya kupita kiasi. Ghadhiba Musa wa alqa al-alwah. Nabii wa Allah Musa asira ilimjia mpaka alikuwa na zile mbao zimeandikwa huko Taura, akazitupa chini. Wa hiya Taura allati kataba Allahu ta'ala biyadihi, Taurati ambayo Allah aliandika ye mwenyewe kwa mkono wake katika zile mbao. Musa akazitupa chini kwa kibri. Kwa nini?
Kwa hasira, kwa uchungu mwingi.
Kwa nini? Uchungu, hasira, yani kizunguzungu, mtu haelewi hao watu wakoje. Kilichofuata cha pili, wa akhadha bi ra'si akhihi wa lihiyatihi, akamfuata ndugu yake Haruna kwa sababu ni Israila, kwa hasira akamfuata ndugu yake Haruna, akamminya kwenye kichwa, akamkokota na ndevu, ishara ya kwamba wanaume wanatakiwa wawe na nini? Mbona msemi?
Ona
Unazisikia? Shika kwenye kichwa na akakokota nini?
ndevu
Ndevu. Akakokota. Sasa wewe unazinyoa kwa nini? Ah, shekhe, mimi naona tu wapi. Tunakujibu alikuwa akipenda kuyasema hapa hapa. Hii nafasi mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah, kwamba ndevu jamani sio mzigo. Eti kuna siku utakuwa unatembea, sheikh, nimechoka. Nimechoka. Yaani imekuwa ni mzigo. Sio mzigo. Na mimi nikaongeza la kwangu katika maneno ya mwalimu wangu. Kuna wengine wanaweka hoja ati zinawasha. Na mimi nakwambia acha zikuwashe shekhe, kuna mwenye atakukuna. Salamu alaikum. Yupo hayupo?
yuko
Yupo shekhe. Naam, ndivyo alivyokuwa Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, anasegamia kwenye mapaja mkewe Bibi Aisha.
sallallahu
Bibi Aisha anazisua isua hivi. Hizo ambiance, raha. Yaani wewe ukiwa na mke hauna raha, kwa kweli nakusikilia, unastahili kusomewa ruqya kabisa. Mme na mke hamna raha, unastahili kusomewa ruqya kabisa. Sio darasa langu, siku mtanihitaji mtaniambia kwa hilo darasa. Nakataa mimi, nasema kwamba wanavyosema Warundi ngo uvunika hagira gute yiga kuchumbagira, kwamba mtu akivunjika anajifunza namna ya kusunda, lakini mtu akioa hautajifunza namna ya kuishi kibahati nasibu. Hamna hivyo vitu. Ndoa ni kukaa chini usome. Bila kusoma shekhe utagonga ukuta tu. Ndiyo maana unaona waume na wake leo wengi wanaishi kizairwa tu, kiaina aina hivyo hivyo tu. Sasa ndevu zikikuwasha shekhe, yupo mwenye kazi yake shekhe, anazikuna kwa kaswida shekhe. Twala albadru alaina, au chanenepa we.
ni 1 kwa 10
Narudi mkisomo changu siku inshallah, waume na wake mkinihitaji mimi niko tayari, ndio kisomo changu hicho. Mkiwa tayari mnajipanga, mnanipa ambia shekhe, tunaomba siku moja tutakuja hapa, ni des à des comme les pigeons, wawili wawili, les célibataires carte rouge. Hakuna mwenye hana mke haingii, mwenye hana mme haingii. Ndivyo maana kisomo ni teori pratique. Sasa huyu mwenye hana,
atafia yeko.
turudi mkisomo, tukusanye fikra, turudi kwenye kisomo. Mtume Musa, ndugu zangu, baada ya kutupa chini Taurati kwa kuchanganyikiwa, Na kumvuta ndugu yake kwenye kichwa na ndevu, ya juruhu ilayya, na mkokota upande wake. Akayasema haya maneno Mtume Musa kwa hasira, ma manaka idh raaitahum dallu. Harun, kitu gani kilikuziwia kuwaelekeza pindi ulivyoona wamepotea? Kwa nini unawaacha? Yaani Mtume Musa anamfanyia ukali ndugu yake Harun, alla tattabi'an, kwamba mimi au nifati mimi tena Harun, hauko pamoja na mimi. Al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah akasema, wa kana hadha min shiddati al-ghadab, haya yote yamemtokea Mtume Musa kwa kuzidiwa na nini? Na hasira. Wa illa fi hali ridha, lakini kama angekuwa katika hali ya kuridhia, hali ambayo hana hasira, la budda an yasal, asingeminya ndugu yake na kumkokota ndevu, bali angeanza kumuuliza. Si ndio sina kuaga hivyo? Eh bana, imekuwaje? Mbona watu wende nimekuachia hapa? Imekuwa aje? Mtume Musa akuuliza, mutate kokota kwenye ndevu nabii. Kwa nini anatokea mambo kama vile haya? Allah anatuonyesha kwamba huyu na hata kama ni nabii na yeye ni binadamu, ni binadamu.
Binadamu
Kwa hivyo sio uone jambo limetokea, umeona ule shehe wenu, subhanallah, wallahi sikutegemea. Yani mtu anahatarisha, ni binadamu. Nabii huyu wa Allah Musa Kalimullah, tena katika min ul azmi, katika wale manabii vigogo, anamvuta ndugu yake kokota ndevu, hakuuliza kwa nini, asira. Na ndiye maana wengi katika wanazuoni wakasema talaka ikitolewa wakati wa hasira, hiyo katika dini haifanyaje?
haifai.
Haikubaliwi. Tazama na mzani mwingine, Allah Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumza ya kwamba jaji wa Kiislamu haruhusiwi kukata kesi na yeye ana hasira, haruhusiwi kukata kesi na yeye amebanwa na haja ndogo, haruhusiwi. Ana hasira haruhusiwi, amebanwa na haja ndogo haruhusiwi. Sasa mzee tusikilize, ningeenda kwanza haja ndogo, shehe tusikilize. Sheikh hata kata kesi mara atakaa hivi, anakaa hivi, sema na we haja imebana hapa, muache kwanza yende, ima haja ndogo au haja amalize ndo arudi. Sasa shehe ametoka nyumbani amegombana na mke wake, kisha mwe mnakuta mnaleta kesi ya mume na mke tena mbele yake, mwe mnasemaje? Mtasalimika kweli? Ndio pale unaona shehe mnatoka nje, wallahi shehe leo sijui ni vitu gani amechafuka, si ndio lugha hii inazungumza hiyo? Yaani akimwona tu mwanamke anafua anakumbuka vile mke wake alimfanya. Yaani hata mwanamke yuko anashiriki, hawa ni watu wabaya hawa. Shehe mimi sijasema, hakuna cha kusema mwe, nawajua sana. Watu wabaya mnavuruga dunia. Sio huyu shekhe, ni nyumbani. Uislamu ukasema mpaka hasira ifanyaje? Iishe, itulie, ndo aingie kwenye kiti cha kukata kesi. Tazama dini yetu ndugu zangu. Nabii wa Allah Musa kamkokota ndugu yake na kumlaumu. Waqala Harun, sikiliza Qur'ani, majibu aliyoyajibu ndugu yake Harun, ya bena ewe mtoto wa mama. Unasikia kaneno kama vile maji unamwagia kwenye radiateur imeshofe ili kuteremsha ile nani kwanza ile fukutu. Ya bena umma, ewe mtoto wa mama, la taakhudh bilihiyati wala birasi, usingoje kunishika kwenye ndevu wala kunishika kwenye kichwa. Ewe mtoto wa mama, wewe ni ndugu yangu Musa. Kumbe dawa ya moto sio moto. Si ndio lugha za mjini hizo? Dawa ya moto ni moto. Pako mwanamama alikuwa anawatolea wanawake na mama wenzake mawaidha ya hivyo. Akisema na wewe sema. Wakina mama alikuwa sio hapa kwetu, sio hapa Burundi, lakini kwa mawaidha nyoesha pata kina mama hapa Burundi wakachanganyikiwa. Mme akisema sema na wewe kwa jani, piga ngumi na wewe piga nyingine. Kwani ile dawa ya moto Ni moto. Hamna. Ya bena tazama, sisi ameshakufanyia hivyo mbele za watu, amekokota ndevu, reaction yako itakuwa ni aje? Majibu yako itakuwa ni aje? Eba, niache, niache. Kama unaweza utanijua mimi niko nani? Yaani itakuwa ni huku ni pamechemka na huku panafanyaje? Lakini tazama Harun, ya bena umma, ewe mtoto wa mama, la taakhudh bilihiyati wala birasi, usinishike kwenye ndevu wala kwenye kichwa. Akaendelea anasema maneno mazuri, inni khashitu an taqula farraqta baina bani Israil, nilichochelea mimi usije ukaseme nimewagawa bani Israila. Yala nakusudia nini? Angeendelea kuwakataza, pangetoka yamo kundi ngapi? Mbili. Kundi moja wangemfuata Samiri wakaabudu sanamu, kundi lingine wakamfuata yeye wakaendea kwenye tauhid. Yeye akatizama akaona bora wabakie kundi moja mpaka Musa akirudi anajua namna ataweka kwenye mstari. Lakini uoga wake huyo ambaye aliyouona haukusaidia, kwa kuwa walam tarqu biqauli, akaokea na wengine hoja, na nilikuwa nikiwaambia kitu hawanisikii Bani Israila. Tazama ndugu zangu, Mtume Musa anayasikiliza haya maneno ya subhanallah, ndo asira sasa inafanyaje? Inateremka. Kwa hivyo hii aya ambayo tunazungumzia, ili tuielewe vizuri, ilibidi tupate kwanza hii historia ya hizi siku 40 zenye Allah alimwahidi nani? Alimwahidi Mtume Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Lakini Bani Israil haikuwasaidia chochote, waliendelea. Tizama sasa Qur'an, wafasiri wakasema Allah alimwahidi kwanza mwanzo siku ngapi? 30. Wakasema hizi siku 30 ilikuwa ni katika mwezi wa Dhulqaada. Mwezi wa ngapi wa Kiislamu? Mwezi wa 11. Sawa jamani. Sasa ulipomalizika mbele yake ikawa pana mwezi wa Dhulhijja, na mwezi wa Dhulhijja, hii simu tutaipiga marufuku hapa kabisa, kuanzia wiki ijayo tunaipiga marufuku.
Utaitoa.
Nitatumikisha hapo turufu ya veto hapo. Naam. Nimefika wapi? Na inaipoteza, unaona eh?
Utaitoa.
Mbele yake Mtume Musa zimebaki siku, pana siku 10 katika mwezi wa Dhulhijja, na hizo siku 10 Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam amesemaje? Afdalu ayami dunia, kwamba ni siku bora kuliko siku zote za duniani, siku bora kuliko siku. Hadithu sahihi zinazungumzwa kwenye zile siku 10. Sasa Allah akataka amkirimu nabii wake, ameshamaliza huyu mwezi na hizi siku 10 ziko hapa mbele, siku bora, acha nimuongeze siku 10 ili tukizungumza tutazungumzia mwezi siku ngapi? Mwezi siku 10 bora. Wanazuoni wakafasiri kwamba 30 ilikuwa ni Dhulqaada na siku 10 za Dhulhijja. Wengine wakatoa hoja ambayo ni katika Israiliyat, hatuna ushahidi nayo. Wakasema kwamba Mtume Musa hizi siku 30 aliswaumu, yani anajiandaa, anajipanga akutane na Allah, yuko sawasawa kabisa. Lakini sasa ilivyofikia zile siku 30, eti Mtume Musa akapiga mswaki. Unajua mtu akiswaumu anakaa kidogo na uvundo uvundo kinywani, sawa? Eti Mtume Musa akapiga mswaki ili aondoe ule uvundo uvundo kinywani, yende aongee na Allah, yuko sawa sawa. Wakasema eti Allah kufurahia hilo jambo. Imekuja katika hadithi sahih ya kwamba la halufu fami saim atyabu inda Allahi min rihi almiski, ile harufu ya mvundo mvundo inayotoka katika kinywa cha mwenye kuswaumu ni nzuri mbele ya Allah kuliko hata harufu ya perfume inaitwa miski. Kwamba eti Allah akufurahia, kwa nini umeitoa ungeiacha? Eti ndo akamuongeza zingine siku ngapi? 10. Wallahu ta'ala a'lam. Kwa hivyo hizo ni faida ambazo tumezipata kuhusu hii aya. Faida nyingine ndugu zangu, na hii dalili ya pili ya kupiga mswaki, kawaida hatuwezi kuipa nguvu kwa kuwa hatuna nini? Hatuna ushahidi rasmi kutoka ndani ya Qur'ani wala kwa mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Naam ndugu zangu, faida nyingine inakuja ni suala, hal fi qiswati Musa alayhi wa ala nabina salatu wassalam lamma wa'adahu Allahu 40 yawman ma yadullu ala mashru'iyyati al-khalwa fi al-manatiq al-ma'zula 40 yawman. Ulizo muhimu sana. Anaweza akaja mtu akatuuliza, sasa tunasikia Mtume Musa alifanya siku 40 huko, yuko katika ibada. Sasa na sisi wakati wetu mtu ukahama Buyenzi ukajendea zako Mlupori huko ukapiga siku ngapi? 40 na muabudu kama alivyofanya nani? Mtume Musa. Na hiyo inakubalika Muislamu? Suala sio suala hili. Anakupa ushahidi 40 yauman. Mtume Musa hayuko mjini, yuko porini. Yaani kule pana fursa nzuri ya kumwabudu Allah. Hakuna vishawishi vya wanawake, hakuna watoto, hakuna nini. Ni wewe unakwenda na riski yako tu. Na anakupa ushahidi mwingine kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anaenda anaikaa ndani ya pango huko mpaka chakula kinaisha, ndo anarudi nyumbani kabla hajapewa nini? Utume. Na hapa nashindwa kupapita hivi bila kugusa mkisomo changu cha waume na wake. Hapa unamjuaga mke wa mtume anaitwa Khadija ni nani, ambaye alikuwa ni mke, mme anaenda kutoka maporini huko milimani. Yeye Bibi Khadija anajipa pene, anajipa gharama ya kumhudumia mme wake. Leo wewe bakie nyumbani mwezi mzima utumiki, mke wako unasemaje? Basi ni mwanaume, mwanaume gani huyu? Kimekalekale kulala hapo tu. Shekhe hata akileta chakula au takula hakiteremki. Lakini Bibi Khadija muda wote mume wake yuko kule. Yaani yeye anakwenda sambamba na fikra ya nani? Ya mume wake. Khadija bintu Khuwailid. Hicho kisomo mkikitaka mtanitafuta inshallah. Semeni inshallah.
Inshallah.
Lakini watu wanaogopaga macho kisomo, juu wanajijua kwamba ni mafeki bin pirati. Ndio maana waume na wake hawanihitaji, wanaokopa. Maana tukianza kuzungumza kunafika fasi watu wanainama chini hivi. Afa anamchungulia mke wake kama yuko anaogopa. Wewe sina kukosoa ndugu yangu, usiwe na haya. Usiwe na haya. Wallahi maisha ya ujumba yana raha, sio za kawaida. Wallahi sio za kawaida. Lakini utazipata wapi tu masile sinema za kiharamu kule ndio kusema yanaume na mke liko uchi, unapata laana huko. Rejea kwenye swaidalia ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afu usikie mambo huko. Hayatu zawjiyya min sayyidil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammad, l'homme le plus romantique du monde, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu
Khuliqta mubarra'an min kulli aibin kaannaka qad khuliqta kama tasha. Huyo ni Nabii Muhammad ndugu zangu.
sallallahu alayhi wasallam.
Wallahi wallahi, huyo ni nabii wetu huyo. Naam, sallallahu alayhi wasallam. Suala sasa limekuja, je, mtu na yeye akienda huko akajibakilia huko huko tu inakubalika katika sheria yetu? Iliulizwa ndugu zangu, aliulizwa mfasiri mkubwa wa Qur'an ambaye amefishwa, nategemea hizi siku zimekwisha au miaka imekwisha, alikuwa anaitwa Muhammadul Amin Shanqiti.
Alitunga kitabu ambacho shekhe wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah alikuwa anapenda kukisema sana, yani cha tafsiru al-Quran bil Quran, Adwaul Bayan fi tafsiri al-Quran bil Quran, ndo mtungaji wa kitabu. Aliulizwa ili ulizwa, akaweka hoja kwanza ya mwanzo kabla ya kujibu, akasema sisi Waislamu tumelazimishwa na sheria wanaume wasali peke yao au wasali jamaa?
Tusali jamaa.
Wasali jamaa.
Jamaa.
Sasa huyu mtu akishaenda kule atasali jamaa, na ile ibada zote anafanya kule ni sunna, kisha anaacha ibada ya faradhi ya nini?
Haiwezekani.
Ya jamaa. Kwa hivyo hilo jambo katika dini hamna.
Hamna.
Hata kama watu watatumia hoja ya Mtume Musa hamna. Afu akatupangia vizuri kata kujibu ile ulizo. Sikiliza, akasema cha kwanza, kana shar'an liman qablana thumma bayyana lana Allahu, yani fi shar'ina annahu shar'un lana. Yani kitu cha kwanza akajibu akasema ni jambo ambalo lilikuwa ni sheria kwa wale waliokuwa kabla yetu Bani Israili. Kisha Allah wakati wetu sisi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabainisha kwamba lingaliki ni sheria vile vile. Hili kwetu inakuwa ni nini? Ni sheria. Hatuseme mbona lilifanyika zamani. Maadama zamani lilifanyika na Qur'ani ikalisapoti, bado lingaliki ni nini? Ni sheria. Kwa mfano Allah anasema ndani ya Qur'ani, wakatabna alaihim fiha anna an-nafsa bin-nafsi, wakatabna alaihim, fata dhamiri zinavyokwenda, tukawaandikia hao Bani Israila, tukawafaradhishia hao Bani Israila alqisas, kwamba mtu akiua na yeye afanyeje?
Na wao
Na yeye auawe. Hiyo ni sheria ilitumika wakati wa Mtume Musa. Bani Israili walikuwa wako nayo. Alivyokuja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah akasema, sikiliza dhamir, kutiba alaikum, sio kutiba alaihim.
sallallahu
Ya mwanzo imekuja him, alaihim, lakini ya pili imekuja alaikum, yani inatuhusu sisi. Mmefaradhishiwa, kutiba alaikumul qisas, mmefaradhishiwa nini alqisas. Maadama Qur'ani imelitaja, hatutasema maadeti lilifanyika huko, bali tunachukua kwamba na hii ni nini? Ni sheria. Hiyo ni jambo la kwanza. Yani anajibu ili ulizo akalipanga vizuri katika njia tatu. Njia ya pili akasema ma lam yathbut bi shar'ina aslan annahu kana shar'an liman qablana, ni jambo ambalo katika wakati wetu halikuthibiti kabisa, si mqur'ani si katika sunna, kwamba ni sheria yetu. Wakituletea nalo hilo jambo Bani Israili, kama walikuwa wanafanya kwa maswahaba, wanakuja wanawaambia Taurati imesema hivi na hivi na hivi. Maswahaba wanachanganyikiwa, wanaenda kumuuliza mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama.
sallallahu alaihi
Mtume anafika anaona aini katika wanaita katika dini ni Israiliyat. Israiliyat ni mambo ambayo yameletwa na Bani Israil, mkorani si hatuna. Mtume akatufunza lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama nahana an tasdiqihim wa takdhibihim fiha. Mtume alitukataza tusiwapingi, tusiwakubali, tusiwasadikishi kwa yale wanayoyasema, tukayakubali na wala tusiyapingi. Kwa hivyo tubaki aje? Kati kwa kati, hatusemi ye au a. Lakini kwa kuwa mtume ameshaweka hayo neno, msiwakubali na msiwapingi, ili msiwakubali ni katazo, au sio jamani? Ndo Sheikh akasema wama nahana sallallahu alayhi wasallama an tasdiqihi la yakunu shar'an lana ijma'an, kitu ambacho mtume ametukataza tusikikubali, hicho hakiwezi kuwa sheria kwetu. Kwa hivyo hata wazilete vitu vya wakieleza hapo tunaikaa nini kimya tu. Wewe unasemaje? Ndio hivyo, nimesikia unatoka zako ndogo ndogo unajendea, haukusema wala a. Njia ya tatu Sheikh akamalizia akasema ma thabata fi shar'ina Annahu shar'an liman qablana wa bayyana lana fi shar'ina annahu ghairu mashru', ni jambo ambalo limethibiti katika sheria yetu na limethibiti katika sheria zao huko mwanzo na limethibiti katika sheria yetu sisi, lakini sheria yetu si imelikataza. Kule walilifanya wakati wa Mtume akalikataza, tunafanyaje? Tunafanyaje? Tunaliacha. Tunaliacha Sheikh. Kule walikataza, huku wakaruhusu, tunafanyaje?
Tunalifata
Tunalifanya. Nikisema hivyo nakumbukaga Muislamu akaja akaniuliza, Sheikh, kula sungura ni halali? Kwa kuwa na mimi niliwahi kupita katika kuwa shekhe wa Biblia, na mimi nilipita, nilikuwa mhadhiri. Usije na haraka kabisa, ukaniona hivi ukaja na haraka kama yule pasteri akiniangukia, nampiga kabisa avec success, piga vibaya sana kabisa, na zile andiko zile za mwanzo zile, na tunatumia akili na sasa alivyoniuliza tu nikajua juu Biblia imeharamisha kula sungura. Mnasikia hicho kitu? Biblia eti sungura ni haramu. Sasa Muislamu amesoma, anashindwa kusoma Qur'ani, amesoma Biblia ndio anakuja kuuliza kula sungura. Shekhe, kwetu huku sisi imefanywaje? Imeruhusiwa, tunakula. Sasa mfano wa kitu kimekatazwa kilifanyika wakati wao, wakati wetu kimekatazwa. Mtume Yusuf alayhi wa ala nabina salatu wasalam, wakati wake walimsujudia, au sio jamani? Walimsujudia, na huyo wakati ilikuwa ni ruhusa, hakuna kosa. Wakati wetu haikubaliki hilo jambo, mpaka nabii akasema, inaniingiza mkisomo changu, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, laiti ningelikuwa na uwezo wa kumwamrisha mtu amsujudie mwenzake, basi ningemwamrisha mke amsujudie nani?
haijuzu mumewe
Mme wake. Ndio hivyo daraja ya nani? Ya mme mbele ya, pamoja na kuwa ni katazo, lakini mtume ametoa ujumbe.
ya mwanamke
Yaani ingekuwa ruhusa ungekuwa anakuja mbele yetu, mme wangu anaanguka shia. Lakini nabii akasemaje? Haijuzu. Tunamsujudia nani? Allah pekee. Kwa hivyo hizi ni njia tatu za kujibu hilo ulizo. Njia ya mwanzo ni jambo ambalo limethibiti kwao na likathibiti kwetu na sheria yetu ikalisupport na sisi tunalikubali. Jambo la pili limethibiti kwao, kwetu sisi hakuna kabisa, hilo tunaliweka katikati. Na njia ya tatu limethibiti kwao na kwetu limethibiti, lakini kwetu likakatazwa, tunafanyaje?
tunalikasema
Tunaliweka. Kwa hivyo habari za kwenda mtu kujificha porini kwa hoja kwamba umeenda kufanya ibada, hilo jambo kidini halikubaliki. Naam. Faida nyingine ndugu zangu, annahu laisa li bani Israil udhrun fi ittikhadhihim al-ijla ilahan, hakuna hoja kwa Waisraeli wa kutengeneza sanamu waliabudu, hawakuwa na hoja. Kwa nini ndugu zangu hawakuwa na hoja? Kwa dalili mambo walioyaona, lianna alhujjata qad qamat alaihim, kwa kuwa dalili hoja ilisimama juu yao. Waliona jinsi Mtume Musa kwa uwezo wa Allah anatupa fimbo chini na geuka nini kwa macho, anaingiza mkono mkwapa, anautoa, unatoa mwangaza zaidi ya jua.
nyoka,
Bahari ilipasuka mbele yao, wingu liliwakinga kivuli, ndege zilijileta kama chakula, neema nyingi ambazo Allah aliwapa. Alafu huyu waseme eti hayupo waabudu kingine? Kuna hoja hapo kweli?
hamna hoja
Hakuna hoja, hawakuwa na hoja. Na ndiyo maana Allah mwisho wa aya akasemaje? Wa antum dhalimun, na nyinyi Bani Israila mmeyafanya hayo hali ya kuwa nyinyi ni madhalim, kwa kuwa mlifanya kitu mnajua, mlifanya kitu mnajua, mmeamua tu kumpinga Allah tabaraka wa taala. Haraka haraka ndugu zangu, tunakwenda kwenye aya ya 50 na ngapi? Tuko pamoja au tuko 52? Kauli ya Allah, Allah anasemaje?
Thumma afauna ankum min ba'di dhalika limadha la'allakum tashkurun. Aya 52 ndugu zangu, sikiliza kwenye tafsir ya Rabbi. Thumma tajawazna ankum ba'da taubatikum, kisha tukakusameheni kwa yale mlioyafanya. Mambo gani? Ya kuabudu nini?
Masanamu.
Sanamu. Tukakusameheni baada ya kutubia. Katika hii aya Allah kutaja tauba yao, lakini aya ya mbele yake huko ndo Allah ataitaja hiyo tauba, na sisi tutaizungumza wakati utapofika. Kwenye tafsiri anatuambia Allah anasema thumma tajawazna ankum, kisha tukakusameheni baada taubatikum, baada ya nyinyi kutubieni. Falam nuakhidhukum la'allakum tashkurun, hatukukuchukueni mchukuo wa adhabu. Kwa nini Allah kafanya hivyo? Akaweka hoja, alitaka ili wapate kumshukuru yeye, waone wema wake, wamshukuru Allah tabaraka wa taala. Faida tunapata katika hii aya ndugu zangu, bayanu tafadduli llahi taala ala bani Israil, namna Allah alivyowapenda bani Israila, namnavyo Allah alivyowafadhilisha bani Israil. Aliwafadhilisha bani Israil annahu baada an faalu ma faalu min ashirki, baada ya kuyafanya walioyafanya katika shirki, almabniyu ala dhalali fi ddini wasafahu fi laqli. Shirki yao ilikuwa imejengeka katika mambo mawili. Sikiliza alivyosema Al-Allama Al-Uthaymin, akasema walifanya hilo kosa la shirki la kuabudu ndama, palikuwa mambo mawili: upotevu katika dini na ujinga kwa upande wa akili. Mambo mangapi? Mawili. Almabniyu ala dhalali fi din, ni upotevu katika dini kwa kuwa wamefanya nini? Shirki, si ndio jamani? Na katika akili, wasafahu fil aqli, na upotevu yani katika akili na upumbavu katika akili. Aje unaweza ukachukua dhahabu uitengeneze we mwenyewe, Mungu umweke hapo kisha anza kumwabudu. Uchukue mti uuchonge we mwenyewe kisha weke hapo anza kuabudu. Wewe unasikia akili inaelekea wapi? Na ndivyo alivyokuwa makafiri wa Maka, anatengeneza Mungu wake watende mkubwa, anakuwa anatembea naye ili amlinde, anambeba yeye, sio Mungu anambeba mja wake, bali mja ndio anambeba Mungu wake. Sasa kuna saa njaa inampiga, anaomba ruhusa, Mungu utanisamehe, nakata tu mguu tu, nitende. Anakata mguu anakula, anaendelea na msafara, njaa inazidi tena, utanisamehe, nakula na wengine mguu. Anaendelea anakula na wengine mkono, anakula mkono wa pili, Mungu anabakia kipumpu. Mwisho anazidiwa, anakata na kichwa. Akishakata kichwa, anambia Mungu, naona tu hapa hakuna chenye kimebaki, acha nikumalize tu, nitatengeneza mwingine. Ujinga katika nini? Katika akili. Na washirikina wa zama zetu sawa sawa, anavaa mtu herizi eti ni protection, inamkinga. Ukipasua mwa ile herizi, makombinizo shimike yako mle utashangaa. Ngozi ya kiburuburu, manyoya ya kanjwinjwi, makucha ya kacheche, sijui gani vitu unatazama ndio wenyewe kuketi hey! Hii mujarrab. Wana terme zao, terme za mujarrab, terme za makbul, terme za nuksan, nuks. Walaji wa hela wale na wanaversema kini hiyo dhalika mata'ul hayati dunia, hiyo ni starehe ndogo ya wapi?
Ya dunia.
Ya dunia. Akhira inawasubiri huko. Naam. Kwa hivyo walikuwa na ujinga wa aina mbili: ujinga, upotevu katika dini na ujinga kwenye akili. Pamoja na yote hayo, afa Allahu anhum, Allah akawasamehe. Ndio mwanzo wa hii aya, thumma afauna ankum min ba'di dhalika.
Pamoja na yote hayo Allah anatoa msamaha. Sio ujumbe kwetu ndugu zangu, na katika ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usitazame madhambi yako, hata umefanya dhambi za kiasi gani, msogelee Allah. Bani Israeli wamepitiliza neema chungu tele, hatuna nazo sisi, ila tuna neema kubwa ya kuupata Uislamu. Walhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tunamshukuru Allah kutujalia siku ya Uislamu. Kwa hivyo ndugu zangu, Allah akatoa msamaha. Faida nyingine inatuonyesha kwamba anna Allah ta'ala ya'fu 'ani dhunubi jami'a. Kumbe hapa ni wazi kwamba Allah anasamehe madhambi yote kwa ujumla, hata dhambi ya shirki Allah anasamehe, hata dhambi ya kuua Allah anasamehe. Allah anasamehe, usijitupi. Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Ametangaza Allah, waambie waja wangu waliofanya israfu katika madhambi, walipindukia, wasikati tamaa kunako rehema zangu. Inna Allah yaghfiru dhunuba jamia. Allah anasamehe madhambi yote kwa ujumla. Sharti watubia tu kwa Allah. Tumikisha nyakati tatu. Tumikisha pase, wakati uliopita kwa kujuta, wakati wa hivi sasa present kwa kuacha kibaya ulichokuwa nakifanya au kufanya kizuri cha ulikuwa haufanyi, na wakati ujao muahidi Allah kwamba utorudi. Nyakati ngapi? Tatu: pase, present na nini na fitiri. Allah anapokea msamaha wako, yuko tayari Allah tabaraka wa taala. Kwa kumalizia ndugu zangu, mwisho Allah akasema la'allakum tashkurun, nimekufanyeni hayo yote ya kukusamehe ili mpate kunishukuru. Mmoja katika wafasiri akasema shukrani katika maana zake ina maana tatu. Akasema min maani shukr, katika maana ya shukrani, maana yake ya kwanza liman fawqaka bitaa, yani shukrani yako kwa yule ambaye yuko juu yako. Mwenye yuko juu yetu ni nani?
Allah
Allah. Unatakiwa umshukuru kwa kumtii, ndo shukurani.
Allah ya subhan.
Usijifanye mtoto wa mjini eti alhamdulillah alhamdulillah. Mtii, asha hichi kiache, fanya hichi kifanye.
Naam,
Hiyo ndio shukurani ya kwanza kwa yule yuko juu yako. Kisha wakasema walinadhirika bilmukafaa, ama yule mtu kiumbe ambaye ni saizi yako, yule wa saizi yako, we mtekelezee tu haki yake, mtimizie haki yako. Afu waliman dunak, mwenye yuko chini yako sasa, bil ihsani wal ifdal, shukurani kwake ni kumfanyia wema na kumfanyia fadhila. Hatujawahi kuzungumza hapa tofauti kati ya uadilifu. Allah tabaraka wa taala ndiye mfadhili wetu mkubwa sana. Mtu wa chini yako unatakiwa cha kwanza umfanyie kwanza wema, halafu uongeze na fadhila. Na kila siku ndugu zangu, kuna vitu viwili kwa Allah. Allah yeye katika majina yake ni Al-Hakamul Adl, ni mwadilifu katika majina yake. Na Allah ndiye mwenye anatoa fadhila kwa waja wake. Mnasemaje kama Allah angetumia uadilifu hapa duniani namwe angebaki kwa wenye tunafanya? Yaani uadilifu ni ukifanya hivi na mimi nitakufanyia hivi, si ndivyo?
naam, na mimi
Ukifanya kosa adhabu. Kama Allah akitumia uadilifu duniani naye atabaki,
ndio mtihani hakuna
naye atabaki mpaka Allah mwenyewe akasema mataraka ala dhahariha min dabba, hapa kwenye mgongo wa ardhi hakuna angeibaki, hakuna. Tunamkosea usiku na mchana, lakini Allah hatumikishi uadilifu, anatumikisha fadhila.
na mchana.
Fadhila ndugu zangu ni mfano mtu unamdai, imefikia mpaka nafasi anabaki anakukwepa, akikuona anakwepa, hana tena hela, hana za kukulipa, muda mliokubaliana umeshapita. Sasa akikuona anakwepa, na wewe unaviona, Umeshamuona ndio ule yeye hajakuona. Kisha unainama hivi kuinua hivi, haumuoni tena. Fulani alikuwa pale sijui ameenda wapi. Watu hawajui kwa nini, lakini wewe unajua jamaa amefanyaje? Amenikwepa. Kisha siku moja amejipinda, unasikia nyumbani anabisha hodi, salamu alaikum. Alaikum salam. Ewa, nimekuwa nimekuja, lakini ndugu yangu utanisamee wallahi, hela zimenivuruga sana, nilivyokuwa nataraji sio gisi nimekuta. Sasa ile milioni yako moja nimepata 500,000, na hadi shapita hapo nimepata 500,000. Kiuadilifu ni aje? Utafanyaje? Kiuadilifu utakubali? Kiuadilifu hakuna kukubali. Kwanza muda ulishapita. Mbili, hajaeneza, ndo uadilifu. Lakini fadhila nikwambia basi hamna shida, leta hizo. Anakupa zile 500,000, kisha unatoa 100,000, unamwambia na hii utaenda kujisaidiza nyumbani, na niko tayari. Naona mnancheka eh? Mnancheka eti. Ameshanichelewesha, kisha ananiletea ila nusu, afu bwana tena nusu ni mpemo. Hiyo ndio fadhila ndugu zangu. Na watu wakiishi hivyo, wallahi watu wanaishi vizuri sana. Fadhila. Na ndio maana tusikia fasi nyingi Allah anasema dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Allah anatuambia hiyo ni fadhila ya Allah, anampa mtakaye. Fadhila ndugu zangu, wallahi ni kitu muhimu. Njia ya pili ya fadhila ni huyu mtu amekuja na 500,000 na unamdai ngapi? Milioni, na muda ushafanyaje? Ushapita. Anafika mbele yako, ndugu yangu, wallahi utasamehe sana, yaani nimejipiga, muda umeshapita, lakini hata kueneza sikueneza. Unaambia hamna shida, leta hizo. Kisha unamwambia zenye kubaki nimekusamehe na niko tayari. Yaani mnanicheka kirohoroho yani hapo eh? Lakini jamani, hayawezekani? Yanawezekana ndugu zangu, wallahi yanawezekana. Watu wapo wenye wanafanya hayo. Fadhila za Allah wanazitumikisha kwa ndugu zao. Unamfadhilisha mwenzako. Yani hebu fikiria, huyu mtu alikuja na jua utamshwania, anaona umezipokea kwa roho baridi na unatoa msamaha wa hela zenye kubaki. Huyu mtu atarudiaje nyumbani? Roho ikoje? Nyeupe, raha. Ule mzigo umefanyaje? Umeondoka. Unamwona tena arudi msikitini, alikuwa shakwepa msikiti, anasalia zake kule ndahangwa mukukwe, jua anajua wewe ni unasalia hapa, nikienda pale tutakutana naye tena. Mbona siku hizi haonekani bana? Shughuli sio shughuli, ni deni. Lakini baada ya wewe kutoa msamaha, mnagongana naye wapi? Msikitini. Na wallahi anapenda kila mara asali karibu yako, maana anajua huyu kweli ni ndugu yangu kabisa. Ndo Allah anamwambia Bani Israila, kama nimetoa msamaha la'allakum tashkuruna, nitaka mnishukuru. Lakini shukurani yao mkaisikia ilikuwa ni kuabudu masanamu. Kwa hivyo sisi Waislamu tuwe makini sana, tujiepushe na vitu kama vile hivyo na tuchukue tabia nzuri. Leo tutasimamia hapa, wiki kesho Allah akitufikisha tutaendelea aya ya 50 na ngapi na tatu pamoja na 54 au 53, kwa kuwa naona kidogo ni ndefu, tunaweza tukaogelea katika hii moja. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin.